Jibi, habari za asubuhi.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Fresh, ila uache uyanga yanga wako hapa. Twende.
Hongera na matokeo ya hapo jana.
Kawaida. Kawaida.
Sema kulikuwa kuna ukakasi mwingi kwenye matokeo yale jana.
Ukakasi wa nini?
Baadhi ya matukio kama penalty ya mwisho.
Penalti ya mwisho na nini?
Kajilegeza Kapombe pale.
Kajilegeza. Sifa ya mchezaji bora akiingia kwenye box unatakiwa uwe laini kama bamia. Umeelewa? Ndio maana yule akiwa na miaka 19 aliitwa Ufaransa Lion. Umeelewa? Kwa hiyo zile ni ethics za mpira. Mchezaji huwezi ukaingia kwenye box alafu unajikaza utafikiri muogo. Sawa? Ile ni tekniki ya mpira. Hakuna penalti ambayo sio sahihi pale. Na kama wewe unashangaa penalti mbili, Msajigwa alisababisha penalti ngapi 2012? Yaani penalti mbili unakataa. Alisababisha penalti ngapi? Na Yanga, Simba na Yanga. Penalti tatu mpaka akajiuzuru akamfukuza pale. Ah, twende mwaka 90. Robo finali kati ya Kameruni na nani? Na Uingereza. Zimetolewa penalti ngapi? Penalti tatu. Roger Milla kila akiingia kambani, refa anafunika penalti. Tena sio penalti, penalti za kawaida kabisa anaweka penalti. Penalti tatu. Sasa leo unashangaa penalti mbili, wewe utakuwa mtu wa mpira? Eh? Wao wamedhamini vilabu nane. Nani kapiga kelele? Si tushanyamaza? Si mmetuambia tunyamaze, tumewafundisha mpira duniani. Tafuta nchi ambayo mdhamini mmoja anadhamini vilabu viwili tu. Usinipe hivyo nane waliodhamini wao. Vilabu viwili tu.
Inasemekana baada ya kusikia wametangaziwa kitita cha shilingi milioni 100 na nyinyi mkaamua kupitia upande wa refa na nyinyi mkaweka dau huko.
Hayo nazungumza wewe, jela kwako. Sisi tulichoona Simba amepata pointi 3, penalti ni halali. Sisi hatununui refa, tunui nani. What we want, we want game intensity. Ambayo mwalimu wenu alikuwa anaitaka game intensity, na ndio maana kaisusa timu akaondoka Bwana Saidi. Umeelewa? Kwa hiyo ile game intensity ndio tunaoitaka sisi. Na hivi tulishaongea madhara ya kudhamini vilabu 8 yanakuja kuharibu mpira wa Tanzania.
Na ile kadi nyekundu
Sasa matokeo yake ndo haya. Umeelewa?
ongezwa 15 jana.
Hey, referee anakuwa na, unajua watu wengi hawajui sheria za mpira. Refa anakuwa na saa hizi, anakuwa na stopwatch mbili. Stopwatch moja inachezesha mechi dakika 90. Stopwatch moja inatumika katika zile dakika za nyongeza. Yaani wewe ukilala yule anasimamisha yuko, anabonyeza yuko. Kwa mwisho wa siku dakika 90 zikisha, anaangalia stopwatch ya pili. Kabla ya dakika, ikifika dakika 87 kama sheria ya mpira hujui, huwa anaangalia ile dakika ngapi ambazo zilizofanya nini zilizopotea, ndio anakwenda kwa post office anamwambia bwana, umeelewa, weka hizi hapa. Na zile dakika kisheria huwa hazipungui bali zinaongezwa. Kwa nini zinaongezwa? Kama zimeongezwa dakika 10 alafu wewe unaendelea kulala, ina maana zile dakika lazima ziishe. Yaani hiyo ndo sheria ya mpira. Sasa kama unashangaa dakika 15, mashindano ya kimataifa ziliongezwa dakika ngapi? Si dakika 9. Sasa unashangaa nini? Wewe si unalala, ukilala wewe lala, yeye hawezi kuja pale kuinua na winja kulazimisha ucheze mpira. Kwa hiyo anachoangalia dakika zake, dakika zikitimia anamaliza mpira.
Watu wanasema hakukuwa na sababu ya golikipa kupigwa kadi nyekundu kwa tukio lile.
Kwa tukio lipi?
Na golikipa kuweza kutoa mpira kubutua nje.
Kubutua nje mpira si ulishatoka, filimbi sishapigwa. Kwa nini upige mpira nje? Yaani mbona sheria zingine ziko wazi? Unaumia kwa vitu ambavyo viko wazi, ni kanuni. Umeelewa? Yaani wanachotakiwa wadili, wao wadili na mambo yao, wasidili na mechi za Simba. Kila mtu ashinde mechi zake. Tukutane wapi? Lupaso. Na tayari game ishafanya nini? FIFA wanakuambia game lazima ichezwe. Wewe usiandika hatuchezi, mimi leo kuna jezi. Njoo Karume pale nitaivaa, mtacheza.
Mtacheza.
Hey.
Na Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africans, alisema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Young Africans watacheza dabi tofauti na tarehe 8.
Wanabishana nani na mwenye mpira wake duniani?
Wao wenyewe.
Hawa hawana wanasheria, na tuliwaambia wakati wanapeleka ile kesi. Hii kesi mnayopeleka mnaenda kupata aibu. Hii ni appeal court. Unaelewa maana appeal court? Leo uwezo ukachukua kikesi chako unamshtaki GB 64 fresh case unaipeleka pale mahakama ya nani? Mahakama ya rufaa. Wala wasikilizi rufaa. Yaani wasikilizi fresh case, wale wanasikiliza kesi ambayo tayari ishatafutiwa hukumu, unaenda pale na nakala za hukumu na dokumenti zako. Ndizo wanazosikiliza. Na tuliongea kabla. Sasa hapa kazi ya wanasheria wa Yanga iko wapi? Ina maana uongozi wa Yanga pamoja na wanasheria wao bado wanaonekana elimu zao kisheria za mpira bado wanaonekana ni wako chini sana.
Kitengo cha sheria cha Young Africans kuna shida inaonekana.
Kuna shida. Washashinda kesi gani?
Hakuna.
Kesi ipi iliyoenda kasi washashinda? Lakini nani anaweza kaongelea hili ikiwa tayari hao mainfluencer wao wanakula vyao? Na hili niliongelea hapa hapa, niliongelea hata wiki mbili jamani hazijapita hapa, si niliongea hili kwamba mainfluencer wa Yanga ndio wanaoiangusha Yanga. Ili walipaswa waliongee, yani ili kama wangefanya watu viongozi wa Simba saizi wengine tungekuwa tuko mule Central. Umeelewa? Hatuwezi kukubali ujinga ujinga sisi. Lakini nani ataliongea? Tayari unataka kwenda Zanzibar kwenye muungano ukakae wiki nzima, unamtegemea injinia ndo akugharamie. Unataka kwenda Manyara unamtegemea injinia akugharamie. Maisha yako nyumbani, watoto wako wajaenda shule, unamtegemea injinia akugharamie. Wewe unapofikiria wewe utamkosoa yule? Huwezi kukosoa.
Licha ya kurudishwa katika mikono ya TFF na bodi ya ligi, lakini Young Africans wamedai kuwa hawatocheza, na isitoshe rais wa Young Africans Engineer Hersi aliwaaminisha mashabiki na wanachama kuwa hatopeleka timu uwanjani, na wao walimjibu kuwa ukipeleka timu uwanjani uwe wa kwanza kufungasha vilago wewe.
Sasa hii ndo aibu, na niliongea kabisa, hii inaenda kutengeneza bomu kubwa. Na ili bomu likija kulipuka itakuwa ni hatari. Sasa wanafanya nini? FIFA ameshakwambia hili swala TFF wako sahihi. Na TFF ndo wa kwanza kuposti ile usiku. Umeelewa? Sasa kama mwenye mahakama ya mpira ameshakwambia unaenda kushtaki wapi? Labda waende kwa Trump sasa.
Na milioni 100 imeenda, wanadai kuwa ni mali ya mahakama, haitarudi katika mikono ya Young Africans.
Haiwezi kurudi. Milioni 100 imepotea, na sio milioni 100.
150.
Inawezekana kuna hela nyingi zimepotea. Sasa hii hasara nani atakayezungumzia? Mwalimu Yanga anaweza kazungumza hili?
Hamna.
Godi Yanga anaweza kazungumza hili? Tayari washakula vyao. Hey.
Dabi ichezwe.
Dabi itachezwa, na ndio maana wana Simba, nunua jezi, jezi sasa hivi zimeshuka bei 10,000. Nunua, nenda ka print 5,000 tuandika mtacheza mtake msitake. Hey, wao wameandika hatuchezi, sisi tunaandika. Mimi jezi yangu nishaiandika, mtacheza mtake msitake. Si umeelewa? Huwezi kukimbia dabi, unamkimbia Mpanzu. Wakati wao anapeleka kesi, Mpanzu naye anapeleka kesi FIFA. Kwamba bwana kuna timu inanikimbia huku. FIFA sasa wamsikilize nani? Wamsikilize mchezaji, wasikilize klabu. Umeelewa? Matokeo yake FIFA na bwana huyu mbona mnamkimbia? Rudini huko huko, nendeni mkakutane naye.
Kwa watu walikuwa wanasema wanamshoot Jean Charles Ahoua. Jana kuna baadhi ya watu walisikika wakihitaji uwepo wake. Kuna baadhi ya vitu kama vilikuwa vina misi hivi, ukosekanifu wa Jean Charles Ahoua. Watu wakubali kuwa Jean Charles Ahoua anatosha, hatuhitaji namba 10 mwingine.
Hakuna mtu wa Simba ambaye anamkataa Jean Charles Ahoua au mtu wa mpira yoyote, hata kama uwe Yanga. Mimi kuna watu wa Yanga wengi wananiambia pale mna dogo, yule dogo yuko vizuri. Umeelewa? Sasa wewe mfano hapa anakuwekea Chama hapa, Azizi hapa, Pacome hapa, Jean Charles Ahoua. Mpira si namba? Nani mwenye namba kubwa?
Ahoua.
Eh?
Ahoua.
Nani bora kwa hiyo?
Ahoua.
Sasa unaona wewe Yanga hakika kubali Jean Charles Ahoua ni bora. Kwa hiyo hakuna mwana Simba ambaye anamkataa Jean Charles Ahoua. Mpira wa sasa hivi ni namba. Sawa? Namba ndio zinazungumza. Leo ukimchukua hapa, umchukue hapa Lamine Yamal. Hapo hapa umweke nani? Vinicius Junior au Mbappe. Lazima utaenda na Lamine Yamal kwa sababu gani? Namba zake zinazungumza. Mpira wa sasa hivi ni direct. Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. At what time do you defense? Mwangalie Jean Charles Ahoua, muda timu ina defense yuko chini. At what time do you hold? Mwangalie katikati timu wakati inacheza yupo. Sawa, at what time do you attack? Angalia timu inaposhambulia Jean Charles Ahoua unamkuta. Sasa wewe unataka ni what do you want? Si umeelewa? Huu ndo mpira wa sasa. Mpira unahitaji commitment. Sawa? Unajitumaje, unamwagaje jasho? Mwangalie yule mtoto mpaka mwalimu anamuonea huruma, anamfanyia sabu, anamtoa, anaamua kumpumzisha. Umeelewa? Ndo mpira wa sasa unavyotaka. Creation of a chance. Unazuiaje nafasi? Unatumiaje nafasi? Tayari sasa hivi ana goli 12. Ana assist 8. Sasa wewe unataka mchezaji wa aina gani? Aka Kachama kana ngapi? Kana goli kwani mpaka sasa kahusika kwenye magoli mangapi?
Watatu sijui.
Huwezi ukamlinganisha mtu mwenye miaka 42 unamlinganisha na mtu mwenye miaka 22. Yaani ni baba yake mzazi, eti unamlinganisha naye. Wewe una akili wewe? Yaani mtu ameshacheza mpira miaka 20 unamlinganisha na mtoto ambaye ndio kwanza ana miaka 4 kwenye tasnia ya mpira. Alafu unakaa eti unawakompea.
Chama kafanya makubwa.
Kafanya nini?
Makubwa.
Chama kafanya makubwa kuliko Jean Charles Ahoua.
Kiwa pale pale.
Eti wana Simba mnakubali? Jean Charles Ahoua amefanya makubwa na Chama amefanya makubwa kuliko Jean Charles Ahoua. Chama tumekaa naye misimu 6 akashindwa kuipeleka Simba nusu finali. Achana na finali, nusu kashindwa. Ana nuksi.
Amekuja mtoto miezi 9 mpaka sasa hivi ana miezi 9 ndani ya Simba. Anaibeba Simba mabegani, anaipeleka wapi? Jamani, nusu finali tumepelekwa na nani? Sijanchezaua. Goli moja mechi mbili dakika 180 na za nyongeza 200. Goli moja. Mtoto anaibeba Simba mabegani anaipeleka wapi? Anaipeleka finali. Hapo leo niambie eti Chama miaka 6 Chama tuko naye anakula mshahara wetu tu. Kashindwa kuipeleka Simba nani finali. Achana na habari ya makundi. Makundi ni vitu vingine. Tunachoangalia lengo la Simba, target ya Simba ni nini? Mpanzu amekuja miezi 6 anaibeba Simba mabegani anaipeleka wapi? Anaipeleka finali. Afu leo niambie sasa Mpanzu na Chama nani kafanya makubwa Simba? Umeelewa? Yeye kafanya yale aliyomstahili ayafanye. Si umeelewa?
Jana
Yaani mchezaji aliyofanya makubwa ndani ya Simba ni yule aliyovuka lengo la Simba. Simba tushacheza nusu finali ya klabu bingwa mwaka 74. Simba tumeshacheza finali 93. Sawa? Sasa yeye ametupa robo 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 robo. Ah, robo mpaka lini? Si tukae tu robo robo na Chama, robo robo na Chama. Na katika mchezaji ambaye alikuwa anatuangusha tusende nusu finali ni Chama. Angalia robo finali ya kwanza na TP Englebert Mazembe. Emmanuel Okwi dakika ya pili tu anatia kamba. Chama na yeye alitakiwa atafute goli lake. Alilipata dakika 34 mechi ikamshinda, anatolewa anaingia Dilunga. Twende na Kaizer Chiefs. Simba ball possession tunaongoza 75 sawa kwa 25 Kaizer Chiefs, lakini scoreboard ukisoma goli 4. Chama mechi ilimshinda, alitolewa akaingia tena nani? Akaingia tena nani? Hassan Dilunga. Kwa robo finali zote yeye ndo zinamshinda. Chama huyu huyu ndo aliokosa penalti na Wydad Casablanca, mnajisaulisha. Yaani achana na on the pitch dakika 90. Dakika yani mpira umeshaenda kwenye penalti matuta. Chama funga penalti yeye na Mkude. Yaani hao wenye nuksi waliondoka wameenda Yanga ndo hao hawa ndo waliosababisha timu ishindwe kwenda nusu finali. Umeelewa? Lakini Jinchazawa umeona penalti alopiga. Yeye ndo kinara, anachukua mpira, anauweka na Almasili. Kafunga, Chama alifunga penalti. Kwa hiyo usimfananishe, yani ni mbingu na ardhi, usimfananishe kabisa Chama na nani? Chama na Ahoua. Ni dhambi kubwa. Yaani umtendei haki yule mtoto. Mwaka mmoja Simba imeenda finali na kombe tunalileta.